Yeah, beautiful people, welcome to the Platform Podcast manze, tuko hapa ndani ya jengo hata kama tuko nje. I'm your guy, mzee mzima, na leo nimeketi na jamaa hapa ambao mtaweza kumjua in a short while. Bonge la mtu liko hapa, Goliath of Mount Elgon, wachana ile ya CK Kim. CK Kim is tall, but this guy is huge. But yeah, we are here manze. Asanteni sana kwa wale ambao you keep following our shows. So today I'm here with a guest ndani ya Platform Talk and atakuwa anatujuza moja mbili, atuambie why is he here, mbona amekuja. But kabla tuweze kuzungumza sana, we are here to speak about agriculture. In Mount Elgon, we do agriculture. We feed the country from Mount Elgon. If you look at Chwele, wale ambao wameenda pale Chwele, the nini ambazo ziko pale, yale mazao they're from Mount Elgon. We feed this country. Mount Elgon is the paradise of Kenya, is the Canaan of Kenya. So to be good enough or fair enough if we bring someone who understands agriculture in this country and specifically in Mount Elgon. So karibu sana my guest.
Sebo Kugawaji.
Members, Maboraho.
Ladies and gentlemen, thank you for having me, Mzima Wells.
Yes.
I'm Duncan Chesosi. It's quite an honor to meet these great people at Bumbo, that is in Uganda, at Bumbo Resort. It's a nice place. If you get time, you're in Uganda, tembelea Bumbo, piga moja nini, kula nyaranga, enjoy, have fun. So there's something in this world, or rather, there's something that you can't satisfy. Huwezi tosheleza chakula because each and every day people want to eat. Each and every day people want to dress. Each and every day people travel. Each and every day technology changes. So whenever you position yourself between in those industry, you are really in a place to make money. And it's an honor today, pita pita zangu za Bumbo nikitafuta mbegu because I know you people tomorrow you'll be very hungry. Leo mnajua mshakula mmeshiba, mtaenda washroom, kesho mtahitaji kitu ya kufanya kuweka kwa tumbo. So I'm at Bumbo to get seeds for onions. Na nawategea mwezi wa 11 10 hapo mtakuja mniambie ni aje brother, tunataka kitunguu na nitawapea, nitakuwa nishawasitia huko. So in my own perspective, in my own assessment, I realize hizi vitu zingine zote tunafanya, bora si beauty, dressing, bora si technology, bora si transport, hizo vitu zingine zina GPT inakuja inawapiga hiyo kitu chenga. The only thing mnabaki nayo ni mambo na chakula, mambo na mavazi, mambo na technology, mambo na transport. So that's why mimi nimejiposition, nimesema nataka kutafutia wasee chakula, nataka kuwatengenezea chakula. Na apart from kupanda mahindi na maragwe, kuna nini inabadilika, agriculture inabadilika na tunaenda kwa mambo ya cash crop. Because I think mumeona kwa social media, kwa whatever press, kwa hii mainstream media, watu wanaongelea mambo ya kahawa, watu wanaongelea mambo ya chai, watu wanaongelea mambo ya pyrethrum, and that's the way to go. You see, ukiona watu wanaenda njia fulani, usingoje, enda na hawa. Senye wataenda kupata kitu mzuri huko mbele, pia wewe uko hapo. Usingoje wakuambie story. So my good people wa the mountain, watu wa Mlima, tupande kahawa. Hauhitaji kupanda kilo, hauhitaji kupanda eka 10, hauhitaji kupanda eka 100. Anza na ile kidogo yenye uko nayo. Hii ndio kitu ya muhimu sana unaweza fanya saa hizi. Juu ukijaribu kuangalia babu zetu wamepanda mahindi, babu zetu wamepanda viazi, baba zetu wamepanda maharagwe, na maisha inabaki tu hivyo hivyo. Go Central, angalia watu wamepanda kahawa, watu wamepanda chai, watu wamepanda pyrethrum. Baada ya miaka 2-3 mambo inabadilika. If you're very keen enough, ukijaribu kwenda kwa watu wa Kipsigis ambaye ni our brothers Kalenjins, ukienda Kipsigis, ukienda kujaribu kumarry from there, ni It's almost impossible kwa sababu wanalipa bride price yao crazy amounts. Unasikia mtu analipa bride price 1 million, 2 million, ajali cause chai inamwezesha kufanya hivyo. Sisi tunataka in the next few years pia sisi mtu akikwambia tukienda kukiwa na shida yote, somebody can come, kama ni mchango ya shule ama hospitali ama ya mazishi, mtu anaweza kuja atoe 1 million, mtu akuja atoe 500, and we can only do that by planting coffee, tea and pyrethrum. And research says mchanga yetu ni mzuri sana for pyrethrum. If we plant pyrethrum, hakuna pyrethrum flowers itawezi patikana kushinda yenye inatoka Mount Elgon. Tukipanda kahawa, hakuna kahawa mzuri kushinda yenye inatoka Mount Elgon. If you're very clean, keen, sisi tuko na maji inatoka kwa mlima ikienda chini, of which maji yetu ikitoka kwa mlima haiko contaminated, ni maji safi, ni fresh water.
Fresh.
So sasa watakuwa wanaosha kahawa na kugrade, wanaosha kahawa yenye na maji yenye haiko contaminated. Eh? Tukipanda chai, tuko na volcanic soil, we'll get the best. Tunapata grade 1 chai. So my good people, if you have a small piece of land, wacha kwenda Dubai, wacha kwenda Qatar, tupande kahawa, tupande chai, tupande pyrethrum. Let's make money, let's build Mount Elgon. Turudi nyumbani. Juu I make sense uende Nairobi, uende ukuwe watchman. Okay, I'm not saying kuwa watchman ni mbaya, but I'm saying you can make more money by being home and planting kahawa and planting tea and pyrethrum than going there. It's cheaper. If you do what we call economic analysis, it's economical viable to stay at home and plant coffee and plant tea. A case in point, uko let me give you a synopsis ya kupanda an acre of tea, of coffee. Let's go with the local breed inaitwa K7. Upande hiyo K7, hiyo ndio ile yenye babu zetu walipanda. Kwa shamba 1 acre, if you do the spacing of 1 meter by 1 meter, kwa 1 acre unapanda around 2000 trees ya coffee. Research inasema a tree ya coffee ina suppose kukupatia a minimum kilo of 3 kgs. That is the minimal amount yenye unaweza pata kwa hiyo. Tuchukue bei za mwaka jana, tuseme ya hii mwaka yenye inaisha ya Mount Elgon. I think the highest ililipa was around 92 shillings. 92 shillings ukimultiply nini moja, ukimultiply 2000 times 92, it's around 184 184,000. Mahindi, is it 184 really?
2000 times
2000 times 1 192, it's how much?
times 92. Four, yeah, 184,000.
184,000 in one acre. Siku gani utapata mahindi 184 kwa hiyo 1 acre ya mahindi? It's relatively impossible. It's relatively impossible. Na tumework na the minimum production ya miti moja. So in short, if we do coffee, we do tea, we do pyrethrum, we have a leverage as opposed of doing maize na nini. If I get that 182, how many bags of maize can I buy? There's no, hakuna kuweka ati pembejeo uweke sijui mbolea no, hata kama iko, you buy, you weka, you plant, you maintain.
You just buy.
Labor, in terms of labor it's cheaper. Hakuna kupalilia kwanza, hakuna kupalilia pili, hakuna kuweka CN, hakuna kuweka ni urea. Like unaweka compost manure, unapanda, unachimba shimo, unaweka compost manure, unangoja ive, una plant seeds, unaweka, alafu unangojea kufanya weeding as you wait, which is relatively fair. Haina kazi mingi, you get more money but less labor.
Yeah.
Yeah.
All right. So thank you so much for that, highlighting what can be planted in Mount Elgon, and you are encouraging people to plant more of these cash crops. So coming back to Mount Elgon soil and all that, what would you say is the crop ambaye sisi kama pia watu wa mlima tunaweza kujivunia tuseme This is our crop. The same way Kericho nasema tea ni yao, some other place maybe uko Ruiru ni coffee ni yao. What would you say Mt Elgon is proud of as a crop?
Generally, ukitembea rather this place, people will tell you when you mention Mt Elgon, watakwambia mambo ya cabbage, watakwambia mambo ya kitunguu. People will associate Mt Elgon na cabbage na kitunguu. But I believe our biggest letdown ni leadership. Because you wonder all this time they've not even come up with an idea of setting up a society or a cooperative or anything that can help and caution a farmer from exploitation from brokers and where we sell our produce. Yeah. You get somebody anapanda onions. You unapiga because most of the time sisi hatuuzi onions yetu amongst ourselves, tunaleta huku chini. So ukijaribu kuget soko huku chini, they'll tell you, "Well, leta mali, sisi tutabuy." You bring your mali chini, ukifika chini unaambiwa, "Ah, umechelewa, ulingeleta mapema, mtu mwenye alikuwa achukue hiyo mali yako ameenda." So what you do, you utuachie mali hapa, we will sell it for you. My friend, hiyo ndio mwisho ya Msabaot na pesa yake. Juu hatapata hiyo pesa tena. Ni story hiyo, ni kuchezwa umechezwa.
Wewe unaleta wakuuzie.
Yes. You see, an agreement is a normal farmer market situation inakuanga ni unapanda product yako, alafu ikiwa almost ready, you start sourcing for market. And mostly tunaenda kwa soko. Unaweza enda Chwele, Kimilili, Kapkateny, you go and unaongelesha hawa jamaa, unaambia, "Niko na kitu iko almost in the next 2 weeks nitakuwa na product yangu ready." They tell you, "Ikiwa ready, we leta, tupigie, we leta, tutakuwa ready to pick it." So unauliza bei ni kama gani, wanakuambia, they give you a tentative price, yeah? And wewe unafanya mahesabu yako, unaona hiyo ni reasonable. So siku yenye unaleta, you call them, unaambia, "Hey, vitu zangu zimekuwa ready." Wanaambia, "Leta, leta, hata tuko na mteja." You bring them, they'll tell you, "Ah, umechelewa. Mtu mwenye alikuwa achukue ametoka. But what you do, we wacha product yako hapa, tutakuuzia." Siku ikifika ya kuuza, my friend, it's a different story. Hiyo vitu haziko. Or rather, hiyo vitu bei utakuja kuambiwa, they'll change terms of engagement. Kama ulikuwa umepiga juu, tuseme a case in point ya viazi, kama ulikuwa umeweka kwa gunia za Jubilee ama inaitwanga huko Elgeyo Marakwet inaitwa Tolgos. Sasa kama imewekwa kwa hizo gunia, they'll change, wanakwambia, "Hapana, hizi gunia haziuzi, tuweke kwa gunia kubwa." And then utapata wanaume kama wasaba, mandugu zetu kutoka huku chini, unajua wamekula vizuri, watapiga hiyo gunia yako chini, hiyo gunia zao, gunia ya Jubilee yako kama tano ina make gunia moja. Tayari ushakuwa disadvantage, ushakuwa exploited. And then you can imagine utoe mzigo kutoka mlimani, umeteremsha chini, umeleta na punda, kurudi huwezi rudisha juu. So you are at their mercy. Whatever they tell you, whatever they call, it's you everything, fate yako, kila kitu iko decided by them. That's the very sad story about that place. Mimi ningekuwa kiongozi, or rather ninaweza see the leadership, they're in a position to set up collection points. Position to set up collection points. Like let me ask you, if Mt Elgon tupande viazi, there's a collection point where our leadership wamefanya mambo yao. Mtu kama KFC anakuja anachukua viazi zetu from one point instead ya sisi kuleta yote huku chini. We get exploited na hizo mambo yote. Wanaongea na KFC, wanaambia, "Sisi tumepanda viazi, tuko na certain tonnage, kujeni mchukue." Don't you think mkulima anaweza pata a better deal? The technology imebadilika, like kuna machines za kufanya preservation, ya kufanya storage, hizo vitu zote. But now the leadership is sitting pretty happy and okay, they don't care. Hawajui like mimi naweza taka ku maximize penye revenue inatoka kwa area yangu as opposed than ku sit back na kusema wacha fate ijisort. Unaona, kama leadership wanaweza angalia waseme, priority yetu ni nini, where revenue yetu sana ya mamlima inatoka wapi?
As a mountain. Yes.
Unaona, we maximize on that. But them hawaoni hiyo, hawaoni hiyo.
Okay, I'm not saying hawafanyi kitu, they are doing something, but lazima tuangalie at the end of the day hii county ama hii area ina suppose kusonga mbele. Na nini itasongesha mbele? Ni revenue.
Revenue.
Revenue inatoka wapi? Kwa ukulima. Okay, nitafanyaje hiyo ukulima ikue pesa mingi, as in ikue ilete, it makes sense kwa community, at the same time kwa area, unaona? So it's really sad, it's really sad. Mkulima anafanya so much, lot of hard work. At the end of the day akikuja kupiga mahesabu yake hakuna, juu hakuna mtu anamsimamia, hakuna mtu anamtetea, hakuna mtu anaenda an extra mile.
Kabisa.
A case in point na kahawa, mkulima anafanya, anapanda, anafanya, akideliver kwa society zetu, kidogo kidogo watu wameiba mbolea, wameiba kahawa, sijui as in funny stories, you wonder. Tuko na leadership, tuko na security, tuko na kila kitu, unasikia ati society fulani watu walienda wakaiba kahawa, wakaiba na wanaenda kabisa, wanaiba wanaenda.
Kahawa. Wanaiba kahawa.
Ona, angalia juzi tumekuwa na issue ya bei ya kahawa. Eh? Mount Elgon na Bungoma County watu wanalipwa kahawa mpaka shilingi 20. Watu wengine wanalipwa per kilo.
20 bob per what? Per kilo.
Yeah, watu wengine wanalipwa 170, 150, 150, hizo vitu zote. It's really sad. Na mtu anatuiba si mtu wa nje, ni ma society yetu, management, hawa wanajiita ati wanakamati.
From home ground.
As in, it's very sad. A case in point, kuna society waliweka, you see, when you deliver coffee to a miller, at times they give you seeds. Yeah, they buy seeds. They encourage people to plant coffee. So they give a society as seeds to go and bed and put them on the seed bed and distribute them or sell them to farmers. But they are self-centered. Whenever they get seeds, when the seeds are ready, the seedlings are ready, they sell them to other people from well, not the area that produce coffee.
That's sad.
It's really sad.
Sad.
It's really sad. And those are the people who are supposed to protect our interests, but they don't. They're not there for us. So I would urge our people, if there's any election for our society, please go there, elect somebody who has integrity, somebody who has your interest at heart. Not all, wachana na hii watu ya kukuja wanakuja kuwafanyia biashara. Mtu anachaguliwa, akifika kwa society anaangalia venye yeye atakula, venye yeye atachukua hiyo mbegu aende yeye apande kwa shamba yake, na anaacha mkulima mdogo mwenye anabebanga gorogoro mbili ama tatu hapa kwa mgongo akileta kwa society. Yeah.
Okay. All right. Thank you so much. So just as we're about to finish, juzi tuliona senator alikuja. Was it in Kaptama? About coffee, to address some coffee issues. Do you think such meetings ziko na impacts yote ama kuna anything ambayo ita come out as positive from such?
In my own opinion, I think it's too little, too late. Because hii vitu si kitu ati it's not kitu imeanza leo, ni kitu imekuwa all along. And the leadership, sidhani kama wamekuwa proactive ya kuensure wana protect mkulima na wana encourage quality na wana encourage production in volumes. So it's basically because the media and people like you guys muli highlight that Mount Elgon watu wanalipwa shilingi 20 na Kirinyaga ama the Mount Kenya region watu wanalipwa 150, 170, as opposed to sisi Mount Elgon and Makiu, sisi ndio tunatoa the best quality ya coffee. Coffee yetu ndio inaenda kubeba zile zingine, but now sisi tunapata kidogo, na tunapata kidogo kwa sababu our own people eat us. When they sit at their kamati thing, wana make decision, wanaangalia interest yao as opposed to mkulima. Wao wanataka tu waangalie wao watakulaje. Wanasahau ule mtu mwenye amefanya the hard work, ameweka buresi kwa shamba, amepanda, amepalilia, au anataka kuchuna kwa shamba yenye kupanda. It's very sad.
Kabisa.
It's very sad. So the leadership wana suppose kufanya more Wana suppose kupush hata kwanza, if it's possible, serikali iko na cooperative officers kwa kila sub county. Hizi societies mbona wasipewe wa run? Because them, they have zero interest, because most of them ni government officers, eh? Hawa hawana interest yoyote, lakini ukipatia mtu wa area, anafikiria venye yeye atakula, venye yeye atahakikisha mkulima amekuwa short changed. So it's high time let's invest more on our farmers. Let's encourage our farmers wa do more, because hizi ndo vitu zinatuletea revenue na ni vitu ambazo itafanya area yetu igrow. We invest on value addition, we invest in storage ya hizi vitu zetu, in that tukifanya mkulima akipanda kitunguu yake inaweza kaa mpaka ile siku yenye soko iko mzuri iuzwe. Si lazima ati mkulima akipanda ikuwe ready ati auze immediately. Na hizi societies zinaweza buy, sort mkulima out, ibaki na product, ingojee soko ikiwa mzuri iuze. Unaona? So sisi unajua mkulima anakuwa at the broker's mercy. Ikikuwa ready lazima dispose. Kitunguu hauna venye unaweza store. Na like, but kuna hizo facilities zinaweza store. It's only that leadership yetu haija work in a way ya kuensure hizo vitu ziko readily available kwa community and the society. Yeah.
All right. Thanks once again for that. Speaking of leadership, umeongea kuhusu leadership, eh? Let me assume you are a leader now or you want to be a leader wa Mt Elgon ama Bungoma County, of which Mt Elgon ni part of Bungoma County. Wewe kama leader, ni kitu gani what would you come up? What new thing would you do to address matters agriculture? Let's say wewe ni leader, sasa you are dealing with mambo na agriculture. This is the roadmap for agriculture. You want to make sure mkulima anainuliwa kiagriculture. Ni vitu gani ungefanya differently from what has been done over the years?
You see, me I believe farming is more of giving back to society. And because una ensure people wana chakula, una ensure people wanapata pesa through that agriculture, and they can do hizo vitu zingine like education and all that stuff. So the only thing ni kujaribu kuangalia if we can source for market zinunuliwe in bulk. Like we consolidate our products, we sell them in bulk. Kuna kitu inaitwa economies of scales. So whenever unakuwa na bulk, you can negotiate for better price. You can do something called contractual farming, whereby you tell somebody, I'm planting onions that I'll sell to you in the next, so you assure me of the price. You assure me of the market. You see, and this can be done when we are organized. You see, mimi peke yangu siwezi enda niende ati kampuni yenye ina manufacture tomato sauce niwaambie niko na nini eka moja ama eka mbili. You see, but if we can work together, if our leadership can organize our farmers in that tuambiwe like the next 2 months we do like you can set your shamba, you do an acre of onions, you do an acre of tomatoes, and then they go and get us market. Yeah. Although it's a tricky thing, but it's something if we do, we can always be assured of market and price.
Okay.
Yeah.
All right. Aha. Tunamalizia interview yetu ama this conversation, and I'd ask you maybe just a last question. Mt Elgon imekuwa blessed with good soil, as I began sema kwamba ni like the paradise of this country. Let's now assume from today Mt Elgon ceases or stops doing agriculture. Kuanzia leo hakuna kupanda mahindi because you can still go and buy maize kwa duka. No planting of all these other things, coffee, whatever, whatever. What would happen?
It will be a very sad state of affairs. First of all, everything, when you look at our health sector, it's in a mess. It's in a mess in the sense that it's not accessible. The staff are not there. If you go to most of our facilities, you can't get a radiologist, you can't get a neurologist. It's a sorry state. Our schools has a problem.
Most of our girls, they get pregnant. No, they don't have mentors. It's really sad. It's really sad. And I would really, really ask those who are somewhere, those who are exposed, please get time, go back, motivate somebody. Just go back to wherever you came from and impact that village. You don't have to be very rich. You don't have to have a lot of money. Just go back and give back to society. Because if you don't do that, and things change. But okay, this life is very dynamic. Tomorrow we will not be having these rains. Tomorrow we will not be having this fertile soil. What will we go and do at our home? What will our kinsmen do? Do you want us to be like those other brothers of ours who are from northern part of Kenya, where we get aids, relief food and all that? No, we don't want that. Yeah. Let's embrace technology. Let's embrace each other. Let's come back. Let's do something at our home in a small way. Yeah, in a small way. Even if it means getting a seedling and give it to somebody. Just plant this. Buy a small chick and tell somebody, go and keep this. Just do something. Just be good. Just take care of your brother.
Okay.
Yeah, we can only do that to ensure the bigger picture of us. The bigger picture of us. Tunaweza jiangalia like sisi tuko nayo. I don't know. I'm just wondering. Msabaot ni mtu tofauti sana. In my own opinion, mi na feel like ukipata unataka kuenda, utaki kujiassociate na penye uko, which is very sad. Yeah, it's a wake up call. Let's go back. Let's do something. Let's support wenye tumewacha nyuma. The terrain, the engagement is very hard, but you can go back and make it a little bit better.
Okay.
Yeah.
All right. And for us, it's our day 3 now here in Bumbo. We're doing our Elgon tour, Ground Zero shows, and we've met here coincidentally. Maybe you tell us why you're in Bumbo today.
Hey. Hey. Good people, nimekuja Bumbo kubuy mbegu ya kitunguu because it's relatively cheaper than nyumbani. Alafu pia kurelax. Kurelax because wanasemanga kazi mingi bila little play ina make Duncan ama sijui Chesosi a dull boy. Mi sitaki kuwa dull, mi nataka kupiga sherehe kidogo. So whenever you're free people, tembelea Bumbo.
Okay.
It's a nice place.
Hiyo mbolea ambayo umesema, kwani huko home mbegu ya vitunguu hakuna mbegu huko na like a place you can buy it relative cheaper huko home?
Unaona ukulima ni biashara. Na biashara una maximize on profit and una minimize on cost. Na costs, the major cost ya ukulima ni your seed. So if as and whatever, if you get a very good seed of onions from Uganda, from Kenya, let's say kitu kama Red Pinoy, a kilo of onions ni around 30 Gs. Hapa hivi hiyo ni around 3 kilos. Na ukipeleka soko, kwa product yako kwa soko, haizi kuuliza hii ni Red Pinoy, hii ni nini, hii ni nini. Unaona anakuambianga hii ni kilo fulani ama kitu fulani, anasema ni vitunguu.
Ni vitunguu.
So pia wewe unajaribu CMS ni around 40 Gs a kilo.
Hata kujua hizi zingine.
Alafu hapa tuna mbegu tunabuy inaitwa Super Meru. It's around 14K a kilo.
14K.
So that's ukijaribu kuangalia kwa costing zako, ukifanya na ile ya Siemens ya 40 something thousand, na ukipeleka kwa soko hawezi sema hii ni Siemens, unauza different hour. So it's more economical kukuja hapa than kununua Kenya. Yeah.
Okay. All right. And as we finish now, isa ni kumaliza ya mwisho. Just nimekuwa kama pastor as we finish, tunapomalizia finally. So isa ni ya mwisho kabisa. I want you to speak number one to the farmers, a word of wisdom to farmers, and also importantly, I would like you to speak to our leaders from Mount Elgon, viongozi wetu. Just tell them something about agriculture and about all this.
To my fellow farmers, You have an obligation. You have a duty to ensure that you produce quality products and enough food that will ensure that as a country we have food security. And by that, so you have to make sure that you work very hard on your farms, and you have to make sure that you produce a very good crop of very good quality, so that when people use them, it becomes a very beneficial to their health, and also provide a resource to you, to a resource or rather money to be used in their daily life. And also, as you do farming, please make sure whatever you plant, you can eat it. Because most people, like I read somewhere people, there's some people who plant, like for example, if you're doing 5 acres, you do 1 acre that you don't use chemicals and pesticides that are harmful to your health, and then the rest, the other 4 acres, you use pesticide and chemicals that are harmful to people's health. So you're supposed to be ethical and make sure that whatever you do, whatever you plant, you can eat it yourself. Your children can eat it. So you don't make food that is poisonous to other people. So, and to the leadership, it's high time you consolidate us as farmers and make sure that we have a collection point where you can assist us to get market for our product, and also you can ensure that we are not exploited, because we are really exploited.
Okay.
Yeah, because we don't have any other person to sell to. Wherever we bring our product, we are exploited straight up.
Okay.
Yeah.
All right. Are you looking forward to be a leader? Kule mlimani ama
Kwa sasa mi na concentratea mambo ya Mungu na binadamu. I serve God and humanity.
how do you serve God?
Mambo ya siasa, mambo ya siasa.
Si siasa pia ni kuserve binadamu
No. Mi interest yangu sahi ni serving God and humanity.
only.
Yeah.
Okay. All right.
Ya siasa it's a story for another day.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you so much. First time you are here, you came in the capacity of director of Chesosi Foundation. Is it still running?
Yeah, Chesosi Foundation is still running. Currently, we have students that we are sponsoring at, mostly we say the charity begins at home, and most of our sponsorship is in areas surrounding Kamneru, because we have students in Kapkateny, St. Peter's Cheptronon, Kamne, Bishop Okiring, and also we have girls we've took them to Nairobi to do courses. Yeah. So mentally we are doing them in Kamneru, but shortly we want to go further. We realize there's a very big gap with the issue of mentorship. So we want to go back to school and ensure that people have aspiration and they identify themselves with a profession. Yeah, they have something that they can relate to. Because if you, most, I think I said the other time, most of our kids or our students, our pupils in Mt Elgon, if you ask him, what do you want to be when you grow up? They'll tell you they want to be a chief and mwalimu. So we want to work very hard and tell them kuna daktari wa kichwa, neurosurgeon, kuna daktari wa roho, kuna daktari wa macho, ophthalmologist, kuna daktari wa ENT, kuna engineer, kuna engineer wa meli, kuna dereva wa gari, kuna dereva wa meli, gari ya moshi.
Kwa macho,
Hizo vitu zote watoto wetu hawako exposed to that.
panuke akili.
So we will going forward, I'm grateful that I have very good relationship with Mzima Wells, and I want us to go a step higher and get people who are very good motivational speakers that I can come and speak to our kids and make sure that we plant something in their hearts and mind, so that in future tunaweza look back na kusema we did that and we made somebody.
Yes.
We made a pilot, we made an aeronautic engineer, we made an automotive engineer, and all that. That is my challenge and the whatever the desire of my heart.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you so much. And with that, we come to an end of this conversation. That has been mkulima kutoka Mt Elgon, Duncan Chesosi, ambaye pia who doubles up as a director of Chesosi Foundation ambaye ametudondoshea ni gani hii ama hii? Which camera am I looking at? First camera hii hapa. Hii ndio nyumbani. Sawa sawa.
Hapa Bumbo tunasema tagwagala nyo, as in kwagala nyo, tunawapenda sana. Cheers.
Yes, asanteni sana and thank you so much. Yep. Stay tuned for other programs be coming up lined up for you. Tuko hapa ndani ya Bumbo, Uganda manze, and we are having it cool here. The breeze is nice, the food is nice, the people are nice, the ladies are nice, everything is nice here manze. So asanteni sana. Wanasema kwamba kila mara unataka kufanikiwa usipende kusifiwa. Chakula kishapewa kimoja kishaliwa kimeenda msalani. Ambisha peta nyoka. Peace manze.